Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Klabu ya soka ya Simba inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la Azam Federation Cup, bila kusahau klabu bingwa barani Afrika, inazidi kujiimarisha ili kuhakikisha kwamba ikiingia katika klabu bingwa barani Afrika basi iweze kufanya maajabu, yani mpaka kufika fainali. Unamwambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo kimeweza kukamilisha usajili wa beki wa kati, beki kisiki wa kimataifa kutokea katika taifa la Zimbabwe, ambapo beki huyu anafahamika kwa jina la Peter Muduhwa. Ni moja ya mabeki ambao ni tishio sana. Kama unaikubali Simba, gonga like hapo, kwa sababu tumeshuhudia mpaka sasa hivi Simba imeweza kusajili wachezaji wengi sana kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Unavyoambiwa deal done, Simba Sports Club imekamilisha usajili wa beki kisiki wa kimataifa kutokea katika nchi ya Zimbabwe Peter Muduhwa akiwa na umri wa miaka 27, ambapo anacheza katika klabu ya Highlander FC ya Zimbabwe, lakini Simba wameweza kumchukua kwa mkopo wa miezi 6. Unavyoambiwa Muduhwa kwa sasa yupo Kameruni kwenye CHAN, ambapo anatarajia kusafiri moja kwa moja kutua Dar es Salaam ili kuja kumalizia dili hilo. Na unavyoambiwa Simba wameweza kugharimika dola 8,000, takriban milioni 18, kwa kipindi ambacho mchezaji huyo atakuwa kwa mkopo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo barua sio wa Simba ambapo afahamika kwa jina Barbara Gonzalez amewaambia Highlander FC kuwa mchezaji huyo atatumika kwenye klabu bingwa Afrika tu na sio ligi kuu ya ndani VPL, lakini amesisitiza endapo beki huyo akifanya vizuri basi Simba watamsajili moja kwa moja na baada ya mkopo wake kuisha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo siku ya leo Simba wameweza kumsajili beki kisiki, beki ambaye atakuja kuwapa changamoto mabeki wa katikati wa Simba Sports Club, ambapo tunaona safu ya mabeki kwa sasa inaongozwa na mabeki wa katikati inaongozwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Pascal Wawa, bila kumsahau Joshua Onyango. Lakini kwa upande wa wale mabeki wengine tunaona wameshindwa kuwapa changamoto mabeki hawa, ndio maana tunaona kila mechi basi wanaaminika Pascal Wawa pamoja na Joshua Onyango. Sasa beki wa kimataifa Peter Muduhwa anakuja kuwapa changamoto mabeki hawa, kwa sababu ukiangalia Simba inaelekea kushiriki mashindano makubwa, mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo inabidi wawe na wachezaji ambao watakuwa ni tishio, mchezaji ambaye akiwekwa ama akisimama basi awe na uzoefu mkubwa. Unakwambiwa mpaka sasa hivi katika kujiimarisha hatua ya makundi ya CAF Confederation League, ambapo klabu ya Simba imefanya maingizo mapya ya wachezaji wa kigeni, ambapo maingizo mapya mpaka sasa hivi wameweza kumuingiza Perfect Chikwende kutokea Platinum, lakini huyo hataweza kucheza klabu bingwa barani Afrika. Wameweza kumsajili Tadeo Lwanga kutokea Uganda, yeye atacheza klabu bingwa barani Afrika. Wameweza kumsajili Junior Lokosa kutokea katika nchi ya Ghana, ambapo mchezaji huyu alishakucheza Esperance ya Tunisia, basi huyu atacheza klabu bingwa barani Afrika. Doxa Jikanji na Peter Muduhwa, ambapo Peter Muduhwa huyu ni beki aliyosajiliwa siku ya leo. Lakini waliopo klabuni tunaona Simba ina wachezaji wakubwa kama Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone, Bernard Morrison, Larry Bwalya, Francis Kahata, Chris Kope Mugali, Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo Simba tunaona kwa sasa itakuwa mbali sana, tunaiona Simba ya kimataifa ikifanya vizuri sana. Hebu kama unaikubali Simba tuambie unaikubali kwa asilimia ngapi hapo katika session ya maoni, bila kusahau kulike kama bado hujalike, mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media. Lakini siku ya leo tumeweza kuletea usajili ambao umefanywa na klabu ya soka ya Simba kwa thamani ya shilingi milioni 18 za Kitanzania, ambapo Simba wameweza kumsajili beki kisiki Peter Muduhwa kutokea katika klabu ya soka ya Highlanders kutokea kule Zimbabwe, na Simba wameweza kumchukua beki huyu kwa mkopo kwa ajili ya kujiimarisha kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika. Tuambie kwa upande wako wewe, kama huja comment hapo, unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.